Huyu kaka ni kaka mmoja mzuri, mtanashati, in short nampenda. Lakini sababu inayonifanya nisikukubalia ombi lako mpaka hivi leo ni bosi Tiffah.
Dindini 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 bosi.
Bosi Tiffah?
Nataka niwape historia kidogo.
Sawa, anaitwa nani kwanza wewe? Mtambulishe kwanza, tumjui. Who this guy? Anaitwa nani?
Huyu kaka anaitwa Chris. Yes.
Okay.
Tuna
Chris was black.
And Christina.
But Chris alipopanda kwenye stage ya Mr. Right akawa Chris Brown. Tupe story ya Chris Brown.
Huyu Chris mnayemwona hapa mbele yenu ni mkaka mmoja mzuri, ana roho nzuri, mtanashati, anajua kumwendo mwanamke. In short, yani ni mtu anayenitoa out sana, lakini kilichonifanya nisimkubalie ombi lake, anatembea na bosi wangu mimi.
Nikufanyie nini?
Sema, anakuuliza kufanyie nini?
Yaani Chris, mimi in short napenda sana kazi yangu. Kwa hiyo cha kunifanyia bora ungeniacha ukabaki na Madam Tiffah ili mimi nilinde kibarua changu. Ungekuwa unanipenda zaidi.
Mimi Tiffah nisimuhitaji kwenye maisha yangu. Mimi naona wewe ndo unanifaa mimi, ndio maana nimekufuata. Kwa nini unielewe? Hmm? Please nielewe basi. Nakuomba.
Oh!
Najua unanipenda. Umenihudumia vizuri, umenijali, lakini nisamehe. Naipenda kazi yangu.
Ngoja, ngoja kwanza Garbi, hold on.
Yaani mahaji yote haya.
Hold on, hold on. Naomba nisimame na Chris Brown. Chris, sio kila mtu, sio kila mwanaume ana uwezo wa kuexpress feelings zake kupitia maneno. You get my point, Tina? Sio kila mwanaume anaweza kuexpress feelings zake kupitia maneno.
Wewe umejuaje?
And this is what I'm seeing kutoka kwa huyu kijana.
Unaona na struggle?
Unaona, ana struggle kuelezea kwamba